Kupata maendeleo zaidi. Au unataka turudi tena kwenye maisha ya kimaskini?
Hamna mume wangu, ni saa ila alafu mume wangu kuna lile duka la kule Kariakoo. Mfanyakazi anasumbua sana. Kila weekend, kila siku za katikati anaomba off. Yaani kwa wiki anaweza kuomba off hata mara tatu mara nne. Sasa inakuwa sio mfanyakazi, yaani wa kwanza sana na bosi. Maana kama ana uwezo wa kuomba off katikati ya wiki, si kama bosi tu huyo jamani. Fanya tu muondoe bana, mimi hata simuelewi kabisa. Arudi tu kwa kijijini, labda akishakaa kijijini anajifunza jinsi ya kutafuta hela. Kama una ndugu naye fanya hivyo mume wangu, yaani mimi siwezi, sio siri. Nimechoka kumvumilia, nimevumilia sana. Ni kweli tulitoka naye mbali lakini sasa hivi amechange sana mume wangu. Fanya hivyo basi, wewe ndio kila kitu babangu.
Sawa. Basi mi naomba hilo ndalifanyia kazi kwa sababu sasa huwezi kumtoa ingali hujapata bado mtu mwingine wa kukava nafasi yake.
Nimemvumilia sana mume wangu, yaani mpaka sasa hivi anaonyesha matunda yote. Naomba tufanye tumuondoe mume wangu. Wewe ndio kila kitu baba yangu.
Usijali mke wangu. Usijali, mimi nimekuelewa. Tunatafuta kijana mwingine, afu yule tutamtoa, sawa? Kwa hiyo usijali kwa hilo, sawa?
Nakutegemea mume wangu.
Usijali, hilo limeisha mama. Nitalifanyia kazi, kwa hiyo usijali kwa hilo.
Nakuamini mume wangu.
Usijali, si unajua nakupenda.
Hamna shida mume wangu.
Sawa.
Nafanya naye ufanye hivyo mume wangu.
Haya, usijali.
Alafu nakumisi.
Usijali. Unajua ni kazi tu zinanibana, lakini siku ya leo nipo stoki, nipo kwa ajili yako leo.
Kweli mume wangu.
Ndio.
Nakupenda.
Usijali.
Nakupenda.
Usijali, nipo kwa ajili yako. Sawa, nipo kwa ajili yako.
Nani?
Chibi hapa madam.
Uchibi naye msumbufu mume wangu. Aya, ingia.
Mpaka ndani.
Hujui kama leo ni weekend nipo na babako.
Madam, unaitwa hapa getini.
Nani huyo?
Ah, kuna jamaa anakaa nyumba yao za katikati hapo, sijui nani, sijamjua yani.
Kwa hiyo mtu hajui kama leo ni weekend nipo na mume wangu.
Sijajua sa madam.
Hebu naomba nenda kamsikilize, labda ujue ana shida gani.
Sawa. Karibu kaka. Sasa hivi.
Salama. Bwana mkubwa nimemkuta.
Eh, yupo karibu.
Asante.
Sababu yani ulivyovaa vaa, yani umeruhusiwa tu kuingia hata humu ndani. Sema nini? Toka na naomba nikukague kidogo afu ingie humu ndani.
Haya.
Kuwa na amani shemu nakukagua.
Yaani
Sasa maisha gani sasa?
tulia, hizi nyumba za watu afu watu wenyewe je utumwa utumwa.
Haya. Sawa.
Ama mdomo. Ama mdomo.
Bwana mdomo. Sana mdomo wewe.
Ama mdomo.
Haya.
Madam. Professional.
Karibu shemeji.
Haya, asante. Asante. Maisha yamebadilika. Nakaguliwa mpaka kwenye mdomo jamani.
Na mgeni wako mume wangu.
Mwambie ingie. Mbona umemwacha nje sasa?
Hodi.
Ah, karibu bwana.
Asante. Vipi bwana mkubwa?
Karibu.
Asante.
Karibu kae shemeji.
Mbona kumbe ndo wewe ulikuwa unagonga nje bwana, nilikuwa sijajua bwana.
Ni mimi bwana. Jamani nakaguliwa mpaka kwenye meno.
Ah, ndugu yangu nisamee mimi. Wewe kijana labda akukumbuki, amekusahau labda. Usijali, nisamee mimi kwa hilo. Karibu bwana.
Sawa, asante, nashukuru sana.
Karibu.
Karibu kae shemeji.
Asante. I see.
Karibu bwana. Toa mtu huo bwana ndio kae vizuri.
Vitu hata kwetu hamna.
Karibu shemeji.
Asante, nashukuru sana. Maisha hapa yanaendeleaje hapa?
Ah, maisha yako vizuri, tuendelee vizuri.
Ndiyo.
Vipi kwako?
Nashukuru Mungu. Japo sina muda sana mwingi wa kukaa.
Ndio.
Kuna jambo tu nilitaka nikushirikishe kama rafiki yangu.
Sawa. Lakini
Epi. Leta juice. Karibisha mgeni. Karibu.
Asante.
karibu bwana upate chochote kwanza.
Asante. Mashikao mageni haya jamani.
Mbona ni vitu vya kawaida ndugu yangu. Kunywa tu taratibu bwana. Sio na haraka sana.
Jua linachoma sana jamani.
Ni kweli ndugu yangu.
Jamani nashukuru sana kwa
Hamna shida shehe. Karibuni nyumbani.
Asante. Ngoja tena ni nani? Sasa bwana mkubwa, kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa na shida kidogo, kwa hiyo nitamani tuongee japo hata kidogo.
Okay. Kwa hiyo tunaweza tukaongelea hapa au ni tunaweza tukatoka nje kidogo?
Nafikiri tu tungeongea pembeni.
Basi sawa, haina shida.
Shemu, asante sana kwa juice.
Hamna shida shemu, na amani. Karibu nyumbani.
Asante.
Mke wangu subiri niongee kidogo na mgeni afu nakuja.
Hamna shida mume wangu.
Ndugu yangu.
Naam.
Tuongee kidogo nje basi.
Sawa. Unyama huo.
Ndio, si najua tena maisha.
Ndio. Bwana.
Tunajitahidi jitahidi kidogo.
Ni kweli. Ngoja tusiende mbali sana. Jambo moja limenileta hapa. Nilikuwa na shida.
Shida gani tena?
Ni shida ya kifedha kama itawezekana.
Ndio.
Uweze kuniazima angalau hata 100,000.
Ndio.
Sababu kuna jambo nataka kulifanya ila sasa pesa sina. Kwa hiyo nikaona kama rafiki yangu unaweza kunisaidia hii.
Kukusaidia ndugu yangu sio tatizo. Lakini pesa hata nikikupa leo bado utatumia zitaisha. Kesho na kesho kutwa bado ukiwa na shida, ina maana utakuja tena kuniomba mimi. Hiyo 100,000 mimi nitakusaidia. Sio tatizo. Lakini pia nina ushauri mdogo sana, lakini utakuwa ni wa muhimu sana kwenye maisha yako.
Ni sawa, haina shida.
Unajua hakuna mtu ambaye anapenda kuishi maskini. Maisha ya kuchekwa, maisha ya kula vyakula ambavyo havina quality. Ukapata pesa kama mimi na ukafanya unachokitaka kwa wakati wowote. Kama uko tayari, pesa hiyo nitakusaidia kwa sasa hivi. Na kuwa na mali kama hii sio masiara.
Ni kweli.
Sasa kama kweli una roho na una moyo wa uvumilivu, mimi nina njia. Naweza nikakusaidia na wewe ukapata pesa na magari na nyumba, ukaishi maisha mazuri kabisa. Au unapenda maisha ya kutabiri?
Ni kweli unalosema liko sahihi, lakini tunaweza kulifanya jambo ambalo ni la wakati huu tukalisolve kwanza. Mimi nashukuru tu kwa hilo na sitachelewa sana kuja kukuona tena.
Ndio. Basi sawa, hilo limeisha. Au kuna lingine?
Ni hilo tu, wala sina lingine.
Basi sawa, basi hakuna tatizo. Ndugu yangu, nadhani hii inaweza kusaidia zaidi.
Nashukuru sana.
Usijali ndugu yangu.
Yaani nashukuru sana nashukuru sana.
Haya bwana. Kafikiria hilo swala.
Sawa, hamna shida.
Ukiwa sawa nione.
Sawa.
Usio na wasiwasi kabisa, sawa?
Haina shida.
Haina shida ndugu yangu.
Basi mimi naondoka.
Sawa, wewe usijali, usijali bwana. Wewe ni ndugu yangu.
Bili hapo.
Ah, ndo nataka.
Ah, najua nataka kutoka. Sisi na haraka.
Haya, mimi naenda.
Sema nini ujue? Siku nyingine ukija, yaani mavazi yako haya sijaelewa sana. Alafu ujue unaingia kwa mtu mkubwa kama huyu alafu unakuja yani. Sema siku nyingine wewe ukija mimi wewe naishi na wewe. Unakuja kuja na wewe shebele shebele. Watu wanakuja kwenye nyumba ya watu kama hivi. Alafu mwisho wa siku tunaonekana walinzi yani wagaigai. Sema mimi madamu nitamsema. Jamaa anatokea wapi? Karibu. Madam.
Kweli ni majukumu yako, lakini samahani sana. Tuachane na majukumu, tuachane na kila kitu. Huyu mtu aliyekuja hapa ana muhimu kushinda wewe humu ndani, sawa?
Ndio madam.
Sasa naomba unapokuwa unakagua kagua watu, hata kama mtu amekuja ni mchafu, hata kama amekuja na hali ngumu kiasi gani, naomba kwanza muangalie kwanza, afu uulize madamu anafaa kukaguliwa. Sio unakagua kagua tu watu. Usiku kama yeye ndio mwenye hizi mali.
Ah.
Unamkagua kagua tu, unamkagua kagua. Sijapenda, sawa? Naomba siongee, sijirudie tena. Huyu ni mtu ana umuhimu sana humu ndani.
Nimekuelewa madam. Ndio.
Yaani huyu sijui hata nisemeje, lakini naomba hili swali sijirudie tena. Na akija hapa naomba muheshimu.
Sawa madam.
Haya. Kazi njema.
Nakuja tuambia kazi hapa. Jamaa kama yule sio katokea wapi? Anakuja madam kama hivi anifokea fokea. Na msiache akija mtu yoyote hata kama akija babake madam. Unanisikia bwana? Akija mtu yoyote mimi nakagua. Kazi yangu mwisho wa siku hapa tunyimane ugali hapa. Vipi?